Tuangazie leo tarehe 4 Oktoba ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi tume ya kutathmini na kushauri kuhusu maboresho ya kodi ili kuondoa kero mbalimbali zinazotokana na mfumo wa ukusanyaji wa kodi nchini.
Mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Ombeni Yohana Sefue ameeleza kuwa tayari tume imeanza kazi ya kupokea na kusikiliza wafanyabiashara na wananchi wote ili mapendekezo yanayoletwa yaakisi maboresho ya kodi nchini.
Tunafahamu kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa kiwango kizuri. Mathalan, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, pato halisi la taifa limekuwa kwa wastani wa asilimia 4.7, huku mapato ya kodi yakifikia wastani wa asilimia 12.1 ya pato la taifa. Kwa kawaida ungetarajia kasi ya ukuaji huu wa uchumi iendane sambamba na kasi ya ongezeko la mapato ya serikali. Lakini hali si hivyo. Kiwango tulichofikia cha asilimia 12.1 ya pato la taifa ni chini ya asilimia 15 ya pato la taifa inayohitajika katika nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ili kujenga uwezo wa kufikia malengo ya kimataifa ya maendeleo endelevu. Sasa serikali imedhamiria kufikia kiwango hicho cha asilimia 15 ya pato la taifa ifikapo mwaka 2026-27. Hatua itakayoongeza sana uwezo wa nchi kugharamia miradi ya maendeleo na kupunguza kiwango cha utegemezi wa mikopo na misaada. Ni dhahiri kuwa tunayo kazi kubwa ya kuongeza mapato ya serikali ili kufikia kiwango hicho, ikiwemo kwa kupanua wigo wa walipa kodi, kuziba mianya ya ukwepaji kodi pale ilipo, kuongeza ufanisi kwenye kukusanya mapato na kwa kuweka mazingira mazuri ya wananchi kuanzisha na kukuza biashara pamoja na mazingira mazuri ya uwekezaji kwa ujumla.
Naam, tumepata kumsikiliza hapo Mheshimiwa Balozi Ombeni Yohana.
Yes. Kujadili namna ambavyo mifumo ya ukusanyaji wa mapato inavyoweza kuathiri uchumi wa taifa, tunaye mtaalamu wa masuala ya uchumi Dr. Shayo. Karibu Dr. Shayo.
Asante sana.
Hapa pamekuwa nyumbani kabisa.
Pameshakuwa kama nyumbani kwa kweli.
Nitaka nikuulize kwa nini unasema karibu, maana huyu hapa sasa ni kwake.
Wakati anaingia Dr. Shayo Imani kaanza oyo mapato mapato mapato
Nikimwona Dr. Shayo naona tu harufu ya pesa,
Hao ndo
mapato
harufu ya kodi.
Gen Z.
kodi mapato.
Humu tu.
Nisamehe mimi Dr. Shayo.
Wewe ni Jay-Z nini?
Nisamehe mimi kwa niaba yao.
Ah, okay.
Kwani dokta tumekukosea ukisema unatusamehe?
Hapana,
Unajua kuna watu wanalazimisha vimakosa, yani tuonekane kama Gen Z hatuna adabu
hamjanikosea.
Hata kwenye reti kuna kuaga na vile visenti ambavyo yani havinaga hata havipo.
ni nini. Si ndio?
Jay-Z hamtaki kulipa kodi.
Kodi si tunataka kulipa, lakini tunataka mifumo mizuri.
Naam.
Sio kodi za kiholela.
Okay.
Tunataka kodi zilizonyooka.
Kodi za buba.
Kodi zisaidie kujenga uchumi wetu.
Dr. karibu sana.
Si ndio?
Ndio.
Dr. Shayo, tumeona sasa tunaweza kusema hii kamati imepiga hatua moja mbele.
Naam.
Unadhani tutegemee nini kwa hii hatua ambayo wamepiga hivi sasa?
Kamati ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan katika kumshauri ni kwa namna gani taifa hili litaweza kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato na vile vile kuongeza mapato yenyewe, ni kwamba hii tume ambayo Mheshimiwa Rais aliunda miezi miwili mitatu iliyopita nafikiri, na ambayo ina wajumbe ambao kama nilivyowahi kusema siku za awali hapa hapa ndani ya studio zenu kwamba ni timu ambayo imebobea, ina wataalamu wenye uweledi wa kutosha. Ni kwamba wataenda kuibua vipengele vyote ambavyo vitaenda kuisaidia taifa hili kwa sasa na kwa siku za mbeleni kuweza kuboresha makusanyo ya kodi ili serikali kwa ujumla wake iweze kupata vyanzo bora, vyanzo endelevu, vyanzo ambavyo vitawawezesha serikali kutimiza majukumu yake kama serikali.
Na wakati huo huo sekta binafsi ziweze kutekeleza majukumu yao kama sekta binafsi, kwa sababu ninaamini hii tume katika kuja na mwarobaini itaweka bayana ni kwa namna gani sekta binafsi zinaweza kuanza kulipa kodi kwa wingi zaidi, na yale mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye mfumo ambayo yalikuwa yanasababisha ukusanyaji wa kodi labda unakuwa ni mdogo, kama alivyozungumza huyu mwenyekiti wa hii kamati kwamba ukiangalia ukuaji wa uchumi na ukiangalia mapato yanayokusanywa ni vitu viwili kwa kweli haviendi sambamba. Na pia siku za karibuni Mheshimiwa Rais mwenyewe aliwahi kusema kwamba nafikiri ni watu milioni 2 kama sikosei wanalipa kodi katika moja ya hotuba zake, na akawa ana wasiwasi kwamba kuna nafasi kubwa ya kuweza kuendelea kukusanya kodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi tume ambayo imeanza kufanya kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati husika ni kwamba huu ni mwanzo, lakini bado safari ni ndefu kwa sababu ya mifumo yetu, ya sheria zetu na akili zetu.
Mm. Mm.
Mara nyingi nasema mindset, kwa sababu masuala ya kodi yanahitaji yawekwe kwenye vichwa vya watu waone umuhimu wa kulipa kodi.
Ndio. Dokta, mimi nakubaliana nawe kwamba safari ni ndefu. Ukitazama hili swala la kodi utakuta wanaozungumza sana ni wafanyabiashara, wafanyakazi, kwa sababu unaona kama wao ndo ambao linawagusa tuseme moja kwa moja, japo jukumu la kulipa kodi ni la Watanzania wote. Lakini hii kamati inakusanya maoni kwa watu wote, hata wananchi wa kawaida. Wananchi wanauelewa mpana kweli kuhusiana na masuala haya ya kodi?
Sasa nakumbuka vizuri sana niliwahi kusema hapa hapa ndani ambapo pamekuwa ni nyumbani kwamba hadidu rejea na bwana mdogo hapa alisema terms of reference za hii kamati hatujajua kama itakwenda kwenye upana gani, kwa sababu ukusanyaji wa taarifa zitakazoweza kuiwezesha kubuni na kujua matatizo yako wapi sio kukusanya tu kwa wafanyabiashara au wafanyakazi ambao kwa nafasi zao kodi inakusanyika kirahisi.
Mm. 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 Mm.
Kuna maeneo mengi tu katika taifa hili ambalo hii tume sasa itahakikisha kwamba au itabidi iangalie kuanzia kutoka juu mpaka chini. Kuna watu wengi au wafanyabiashara wengi au walio kwenye sekta binafsi au tunaziita informal sector ambao hawako kabisa kwenye kapu la ukusanyaji wa kodi. Sasa taarifa za watu kama hawa hutazipata kwa kuongea na mimi ambaye ni mwajiriwa.
Mm.
Hutazipata kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye ana maduka let's say kule Kariakoo au Mwanza, Arusha, Mbeya na kadhalika. Ni kwenda chini kabisa uangalie katika ngazi ya serikali za mitaa biashara zilizoko kule, changamoto zilizopo. Kwa hiyo sasa ni swala la hii kamati kama nilivyosema mwanzoni, tutaweza kuwapa madini pale wakihitaji, na naona wameshatoa huo wigo kwamba wanaanza kupokea maoni.
Mm.
Tuwasaidie ni kwa namna gani wataweza kuhakikisha kwamba wanakava maeneo yote ambayo itaiwezesha taifa hili kila mwenye kustahili kulipa kodi alipe kodi.
Mm. Watu wanawasilisha maoni kwa njia gani, Dr. Shao?
Sasa siko kwenye tume, na tume leo kama tulivyosikia hapa alivyokuwa anaongea mwenyekiti ni kwamba ndio kazi imeanza.
Mm.
Sijajua wamejiwekea utaratibu gani.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni kwenye utafiti utasema methodology ya kukusanya data.
Mm.
Sijui.
Mm.
Sasa hivi sijui.
Mimi mwenyewe sijasikia hapo, kwa nikasema labda.
Kwa hiyo ndio maana hata waliposema tunaanza taratibu za ukusanyaji wa maoni, nikawa najiuliza okay, sawa, kuna vituo maalum watafanya ziara, wataunda kamati kama zilizoundwa ambazo zinaangalia vision, maendeleo ya Tanzania Vision 2050 yakoje.
Mm. Mm. Mm.
Kunakuwa na makongamano ambao mara utawasikia wako Zanzibar, wako Dar es Salaam, wako Arusha, wako wapi kupata maoni ya wananchi. Sasa kwenye swala la hili kodi sijajua wamejipanga vipi, lakini ni watu wenye weledi.
Mm.
Nafikiri utaratibu wa kukusanya maoni kwa Watanzania walio wengi, hasa wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi wa kufanya biashara, watakuwa nao.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Na Dr. Shayo, huko nyuma tume kama hii iliwashawahi kuundwa kwenye serikali yoyote?
Kutokana na kumbukumbu zangu kumekuwa na nitasema sio tume halisi kama yenye ubora na ukomavu na weledi kama wa namna hii, lakini kumekuwa na taratibu nyingi ambazo zimekuwa zikitamkwa za kuiwezesha TRA ambayo ndio wakusanyaji wakuu wa mapato waangalie ni kwa namna gani wataweza kuboresha suala la ukusanyaji wa mapato.
Kwa namna hii. Yeah.
Utakumbuka kila kunapokuwa na changamoto kati ya serikali na watoza kodi na wafanyabiashara, kumekuwa kukiundwa kamati, na ya mwisho ni ile ilikuwa imeundwa kuhusiana na ile tatizo lililotokea Kariakoo, ambapo kulikuwa na haja sasa ya kuangalia hawa wafanyabiashara haya wanaolalamikia ni nini hasa.
No, biashara, yeah. Yeah.
Je, nafasi ya TRA kwenye ile lalamiko ni nini? Je, nafasi ya wafanyabiashara ni nini? Je, hawa wafanyabiashara wana malalamiko ya kweli au utaratibu unaotumika kukusanya kodi kwa hawa wafanyabiashara una matatizo gani? Kwa hiyo kumeundwa vikamati vidogo vidogo, lakini kamati kubwa iliyojaa watu wenye weledi, wenye uzoefu ambao tunatarajia ndio wanaenda kutoa mwarobaini wa matatizo ya kodi kwa Tanzania. Nafikiri hii ndio kwa kumbukumbu zangu, naweza nikasahihishwa kama imeshakuwa, lakini kwa kumbukumbu zangu hii ni ya kwanza. Na ndio maana nikasema macho ya Watanzania, leo kusema mwanzoni, macho ya Watanzania na masikio ya Watanzania yako kwenye hii tume, kwa sababu wanajua watakachokuja nacho kinaenda kusaidia kuboresha mfumo mzima na kuangalia taratibu zote ambazo zitatumika katika kuboresha ukusanyaji wa kodi ili serikali iweze kutimiza malengo yake.
Sawa sawa.
Dr. Shayo, mimi bado na sawa, hatujasikia hizi njia zitakazotumika namna ya kukusanya maoni, lakini bado namfikiria yule Mtanzania wa mwisho. Nadhani bado inahitajika elimu kubwa sana. Umewahi kushauri hapa hapa kama ulivyosema, hapa ni nyumbani, ni bora tuwe na ule mfumo mmoja, mtu umepewa namba kuliko leo kaja huyu kaja huyu kaja huyu. Kwa picha unavyoiona hivi sasa, tutafika huko?
Kwangu mimi ninavyoona hali halisi ya ukusanyaji wa taarifa zitakazoenda kuzalisha utaratibu ambao utaiwezesha au utawawezesha walipa kodi waweze kulipa kodi na wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi waweze kulipa kodi. Swala la kwanza ni kuelimisha Watanzania. Na nakumbuka ndio kusema hapa kwamba hatujachelewa, bado tunaangalia ni kwa namna gani tutaboresha mifumo yetu ya elimu. Vijana wanakuwa, tuanze sasa kufundisha ni umuhimu wa kulipa kodi kwenye mashule iwe kama somo, kwa sababu tutaanza kutengeneza kizazi ambacho haya yatakayobuniwa na hii kamati itakayoongozwa na Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue. Kwa sababu ya, kama nilivyosema mwanzoni, kutakuwa na vitu vya muda mfupi, vitu vya muda wa kati na vitu vya muda mrefu. Sasa tukianza kufundisha vijana wetu umuhimu wa kulipa kodi na faida za kulipa kodi na matumizi ya kodi. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tukianza kwenye mfumo wa shuleni sasa kuanza kufundisha vijana haya matatizo ya kuelimisha umma, watakapokuwa wamekuwa wakubwa haitakuwa ni tatizo. Ila kwa sasa hivi ni kweli kwamba kuna wengi sana wako nje ya wigo wa kulipa kodi, na kuendana na utaratibu ambao utakuwa umewekwa na hii tume katika ukusanyaji wa maoni, ni hapo sasa tujajua ni utaratibu gani watakusanya hayo maoni kama nilivyosema pale awali. Labda tu kama kwa sababu wameanza sasa na wametoa fursa ya kuanza kupokea maoni, labda tutaambiwa wale walioko mavyuoni maoni yao yatakusanywa hivi, walioko majumbani maoni yao yatakusanywa hivi, wenye biashara binafsi ambao hawako kwenye mfumo rasmi, kwa sababu kuna walio kwenye mfumo ambao sio rasmi, hawana ofisi lakini wanafanya biashara.
Naam. Yes.
Sasa maoni ya mtu kama huyo unayapataje?
Huwezi kuyapata.
Haya, wale ambao wanafanyia kazi kwenye magari yao, unayapata maoni vipi? Kwa hiyo ni kazi ya hii tume itakuja na mfumo ambao utakuwa inclusive, mfumo ambao utahusisha Watanzania wote ili waweze kupata maoni ambayo mtu asije akasema sikupata fursa ya kutoa maoni yangu, ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha mfumo wa ukusanyaji wa kodi, kwa sababu ni ndio njia pekee ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuunda hii tume amewapa Watanzania nafasi ya kuzungumza. Yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wa kurekebishwa yatarekebishwa, yale ambayo yatahitaji sheria zibadilishwe, sheria zitabadilishwa kuendana na wataalamu watakavyoona inafaa. Lakini na yale ambayo yanasababisha kuna kuwepo na sintofahamu kati ya watoza kodi na watozwa kodi, labda watatafuta mwarobaini wa kujua ni namna gani ya kuweza kuondoa hizo kasoro ili kuwe na mfumo ambao ni mfumo mzuri ambao utawapa motisha walio kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji waweze kuona kwamba kuna haja ya kulipa kodi.
Dr. Samani, kuna kitu ukiachana na kujua faida za kulipa kodi, ni kitu gani kingine kinacho huwa kinamshawishi mfanyabiashara au mwananchi kulipa kodi?
Ndio. Kuna sheria za kwamba unapofanya biashara Unatakiwa ulipe kodi. Au unapokuwa umeajiriwa unatakiwa ulipe kodi, kwa sababu kuna kodi za aina mbalimbali. Sasa tusingeweza kwenda kwenye hizo ndani sana, lakini mbali na motisha, kwa asili ni kwamba serikali itaweza kuendesha shughuli zake za kiserikali, kuhudumia maeneo ambayo hukimweka mtu wa sekta binafsi hata kafanye kazi. Kwa hiyo ndio njia pekee serikali inatakiwa ikusanye hela, ikusanye mapato kwenye vyanzo vyake mbalimbali. Na mimi najua kuna vyanzo vingi tu. Sitapenda kusema nilikuwa, lakini juzi juzi tu hapa kwa muda wa siku 8 nilikuwa mahali tunajaribu kubuni vyanzo vipya vya kupata mapato ya kusaidia chombo fulani. Sasa kwenye mjadala ukaibuka kwamba sasa vyanzo vyetu hivi vitachukuliwa na TRA. Sasa unaona kuna vyanzo vingi vya mapato vinaweza vikaisaidia serikali, lakini tukikosa ubunifu au ubunifu usipokuwepo, hatutaweza kuvipata hivyo vyanzo. Matokeo yake tutakuwa tunapoteza tu nafasi ya kuweza kuongeza kwenye ile kapu ambalo lingesaidia kufanya shughuli za kimaendeleo kwa Tanzania wote.
Na taswira ya watu kuiogopa TRA, wafanyabiashara haswa, inaathiri vipi ulipaji kodi?
Kwangu mimi taswira hiyo ni kweli inaathiri sana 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 ule uwezo wa mtu kuona fahari ya kulipa kodi. Kuna mataifa mengine ambayo nimewahi kutembelea, inapokuja issue ya kodi, mtu ikifika mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka wanaita tax return. Unakuta mtu mwenyewe anakimbia kukamilisha alipe kodi yake, sio mpaka afatwe. Hapa mpaka tutangaziwe, tuambie sasa mwisho wa mwaka unafika. Kuna vipindi ambavyo TRA wanatoa, lakini kuna wenzetu ambao unakuta discipline ipo. Mtu anajua nafanya kazi, ninakusanya pesa, ninatakiwa nilipe kodi. Kwa kwetu sasa hiyo kitu bado haijafika.
Hata ukiwekewa mifumo, yani unatafuta namna ya chenga ili mradi tu
Dokta, we
Ili ukwepe.
kona kona.
kwenye swali la taswira hapo, sasa hivi tuna kundi kubwa la wafanyabiashara wapya ambao ni vijana, na ukiwa chuo unaanza kuwaona kwamba darasani na wenzangu wanafanya biashara, na wapo ambao sasa hivi wana uwezo wa kuagiza vitu kutoka nchi za nje. Analipa tu ile kodi ya gharama za kununua, kusafirisha, kuvusha bandarini, alafu anaweka ndani kwake. Tunaanza kuuziwa kwenye simu, online. Unaona kabisa huyu mbona kaleta kitu kikubwa. Kama angekuwa amejiandikisha na ana duka official, analipa kodi, manake angekuwa anaingiza mapato. Hiyo taswira kama alivyosema Temidayo, tayari TRA ina kama doa fulani hivi. Unaweza kushauri ni kitu gani kifanyike ili iondoke?
Niliwahi kusema siku za nyuma na katika moja ya andiko langu lililochapishwa na gazeti la Daily News kwenye column inaitwa New Thinking ambayo inatoka ukurasa wa 11. Nafikiri niliwahi kusema kwamba kuna njia mbalimbali za kuweza kukusanya kodi kwenye watu kama hao. Mojawapo ikiwa ni point of entry, pale bidhaa zinapoingia kukawa na mfumo ambao ni vitu ambavyo vinafanyika kwa mataifa mengine, tukaweza kukusanya kodi na pale na then huko pembeni ukaachia shughuli nyingine zikaendelea. Lakini hiyo taswira bado ipo. Kwamba TRA wanatakiwa wawe wabunifu wa mifumo kwa kutumia teknolojia iliyopo sasa hivi ambayo itawawezesha wa kuweka karibu wafanyabiashara wa aina zote, wakubwa, wakati, wadogo, au wale wanaonunua, hata hawa wanaojiita madalali. Dalali akifanya dili yake ya kumuuzia mtu nyumba, kumtafutia mtu chumba, aone fahari ya kulipa kodi. Sasa hilo ni zoezi ambalo TRA tutawasaidia.
Na linawezekana.
Na linawezekana. Ni swala ambalo la watu kuwa waelewa na watu wasiwe na viburi na mfumo usilaumu sana, ila waone kwamba ni mapungufu ambayo yalikuwepo na wigo upo wa kuongeza mapato na pamoja tujenge taifa letu kwa kufanya.
Chenga.
Mimi ni Gen Z Dr. Shayo, nakubaliana na Ruki, nakubaliana na wewe, lakini tunavyopanga mipango ya kukusanya kodi inayopotea, tuweke pia mazingira rafiki ya biashara kwa hawa wafanyabiashara wananili huko mtandaoni na nini, kwa sababu mwisho wa siku ukiwabana sana na mazingira yenyewe hayashawishi kile anachokipata, mtu anaamua tu niache, alafu tunarudi pale kwenye nikiamka asubuhi natafuta kijiwe cha kuilaumu serikali.
Yes. Kwa sababu mtu analeta container la kitu cha 200 200 aje auze 1000. Kinapovuka pale analipa kodi. Na bado akikifikisha huku bado anataka alipe tena kodi.
Sasa nenda kuelewa. Kwa mfano mimi namfahamu mtu ambaye analeta container la hizi kucha mnazobandika kina dada.
Ruki.
Zile kucha ambazo unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini ukiziangalia bei yake kwenye salon, mimi huwa napenda kufanya utafiti wa hapa na pale.
Ni kubwa.
Ukiangalia bei yake kuwekewa kucha sio chini ya 6,000 mpaka 12,000, na inategemea umeenda saluni gani. Lakini huyo mtu amelipa kodi kule mara moja mzigo ulipoingia. Hapa katikati kama ulivyozungumza, anauzia nyumbani au anauzia anavyojua mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda kukosa mapato. Kwa hiyo ni namna mwenye mamlaka ya kukusanya kodi kuwa na ubunifu ambao hautaleta mikinzano kati ya walipa kodi na watoza kodi.
Aha. Eh.
In fact kwa sasa hivi ningefurahi sana hii tume ikajikita zaidi kwa kuangalia hawa JZ ambao huyu anayezungumza Gen Z ambao kwa sababu wao ndio walipa kodi wa kesho, ili tuwashawishi waone kwamba kuna haja ya wao kulipa kodi na wasikwepe kodi, kwa sababu ni taifa ni lao.
Gen Z. Yes. Kwa sababu kuna kitu umesema hapo Dr. Mi Gen Z sina elimu ya kodi, nimeshanunua mzigo, nimeuvusha bandarini, nimeclear kodi zangu za pale, si ndio, za kuingiza mzigo Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa nitakapofuatwa na afisa wa TRA nilipe tena kodi, lazima inani backfire, inanichanganya, kodi gani tena?
Ndio hiyo unakuta watu wa ndio maana unakuta vijana wengi ambao ndio wanaingia kwenye mfumo wa biashara sasa hivi hizi za kuagiza bidhaa mtandaoni na kuuza na nini, unakuta wanakinzana na wakusanyaji kodi.
Yes, anasema nilishalipa.
Nimeshalipa. Sasa ni ukosefu wa uelewa.
Ufahamu.
Kwa hiyo mbali na hii tume kubuni na kumshauri Mheshimiwa Rais maeneo mahususi ambayo yanatakiwa afanyiwe marekebisho, kuna haja ya tume kuja na ushauri na ushawishi ni kwa namna gani elimu ya mlipa kodi itafanywa kwa karibu zaidi ili wafikie vijana wote au watu wote, kwa sababu naziwe wazi, kwa sababu bila kuweka wazi then tutakuwa tunawatenga wa Tanzania wale ambao wanasema sisi ni wadogo hatutakiwi tulipe kodi, lakini kodi ni wajibu wa kila Mtanzania, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifaidi ambavyo huvilipii.
Na ziwe wazi.
Kwa mfano amani iliyopo.
Yeah.
Unaweza kusema ulipia amani, lakini kuwaweka majeshi yetu, ndio kuweka majeshi yetu mipakani
Kuna jeshi.
Aha.
kutulinda, wewe unalala usiku unakoroma hujua anafanya nini.
Kuna rada zinajibiwa.
Kwa hiyo lazima vile vitu kama vile kwa katika serikali yote duniani lazima vilipiwe, na zinalipiwa na hela hizi zetu ambazo zinatozwa kodi. Na kuna maeneo mengi tu, sio sikuyataja yote kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini haya maeneo ili yafanye kazi yanategemea kodi yako, kodi yangu, kodi ya mfanyabiashara, kodi ya mwajiriwa, na tujitahidi sana, na nitashukuru sana hii tume kama itakuja na mwarobaini wa ni kwa namna gani ya kuweza kuwafanya vijana wanaoingia kwenye biashara sasa hivi, kwanza hawataki kujiandikisha na mamlaka husika kwa sababu matozo ni mengi, lakini tutengeneze utaratibu ambao wataona fahari.
Matozo ni mengi.
Yaani utengeneze mfumo ambao mtu anaona fahari kulipa kodi.
Ndio. Hiyo paragrafu yako ya mwisho dokta, hiyo nzuri.
Yes.
Lakini sio tu kuona fahari mtu na hata kile anachokichangia akione kwamba
Fahari, yani
Kinafanya kazi Ndio.
nimetoa kodi kinafanya kazi sehemu fulani.
ndio fahari, kwa sababu kama unaishi kwenye mtaa na umeambiwa kuna kodi ya kukusanya takataka ukalipa shilingi 10,000 labda kwa mwezi, lakini kila Jumatano saa 2 asubuhi gari ya takataka inapita, hutakaa ulalamika hata siku moja kwa nini nalipa kodi. Au kama maji bomba limekatika, unapiga simu moja tu unaona wanakuja kurekebisha, hutakaa ulalamike kuna shida, kwa
Huwezi kulalamika.
Si ndio?
sababu unajua kodi yako inafanya kazi.
Yeah.
Lakini kama ukifanya hivyo alafu uone matunda, ndio unakuta watu
Lazima kuna mambo ya kugoma.
wanasema, vijana wanasema unazima data.
Na kwa mfano mrahisi tu ni kwamba nyumba unayokaa,
Unajitoa fahamu.
Anajitoa fahamu.
nyumba unayoishi ukiwa unalipa kodi kwa mwenye nyumba wako, alafu ikatokea kuna sehemu inavuja, ukampigia simu ukamwambia kuna sehemu inavuja, unatakiwa uje uirekebishe. Ukiona amekuja amerekebisha au vitu vyote vinavyoharibikaga anavitengeneza, kesho kutwa ukiambiwa ulipe tena kodi haikuumi
Faster.
Yaani hata siambiwi Temi, yani ikifika ninaweka pesa mwenyewe,
sana kwa sababu unalala. Yaani muda wako ukifika unatakiwa ulipe.
Unamwambia
Vizuri kabisa kwa
sikumbushwi.
ikifika anapewa katikati ya ziada.
sababu pesa unayoitoa unaona inafanya kazi. Si ndio?
Unaambia boss, unaambia mwenye nyumba hapa katikati nilipata 200 300, ngoja nikutangulize kwanza.
Kwa hiyo ni swala la uelewa tu. Tatizo la kodi Tanzania ninavyofikiria mimi, tatizo kubwa ni kuwaelimisha Watanzania. Hapa katikati tulijisahau.
Sana.
Tulijisahau kabisa, tukafikiria watu wa kulipa kodi ni wale watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, na wakati kidogo.
Okay. Dokta, mimi naomba niulize hili swali ambalo lina mjadala mkubwa sana kwenye mitandao na hata kwenye biashara, mara kadhaa limekuwa likijadiliwa. 18% ya VAT ni wakati wake wa kushuka au wa kupanda?
Hiyo bwana.
Hilo mimi nililiita kwamba ni puzzle au ni kitendawili kwa sababu mfumo na taratibu za uwekwaji wa hiyo sheria ya kulipa 18% ulifanyika na kulikuwa na vitu vilivyosababisha 18% ikawekwa. Lakini ni wakati sasa tuangalie, je, mataifa yanayofanana fanana na sisi, je, mfumo wao wa kodi hii ya VAT ukoje? Ili kwa sababu tusije tukajisahau tukajikuta tuko sisi ni kisiwa. Kwa sababu tunaporekebisha mfumo wetu wa kodi wa ndani, tujue kabisa tunawafikia hata wale wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania. Na hata wale ambao wanataka, kuna kitu kinachoitwa capital repatriation. Wale wanataka kutoa hela yao baada ya kufanya kazi, wamelipa kodi stahiki, wanataka kuzitoa nje au kwenye capital gain. Kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo ukigusa kimoja tu kinagusa maeneo mengi. Kwa hiyo naamini kabisa hii tume ya Mheshimiwa Rais itatupatia majibu. Na majibu yenyewe ni kwamba wajitahidi sana kukusanya taarifa katika makundi yote.
Kwamba kuna
Za uhakika.
Mimi swali langu la mwisho kwako Dokta. Tutaathirika vipi kiuchumi sisi walipa kodi kama haya mawazo na maoni hayatakusanywa kwa makundi yote yanayotakiwa kujumuishwa?
Bado kutaendelea kuwepo na ulalamikaji, bado kutaendelea kuwepo na kundi fulani ambalo wataona hamna faida ya kulipa kodi. Bado kutakuwa na ukusanyaji wa kodi mdogo ambao hautauwezesha serikali kutimiza malengo yake ya serikali katika kuwahudumia wananchi wake.
Naam, asante sana Dokta. Tumepata elimu sisi Gen Z. Tunatarajia kwamba tume itatutaarifu kwamba vipengele ni hivi, kama unataka kufanya biashara 1, 2, 3.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.